Unajua wewe nimekufananisha ni kama wewe na KRG ni same nini?
Nani?
Same category.
Mimi huwezi nilinganisha na KRG. Mimi ni mwanaume najitambua, KRG ni chihuahua. Mimi ni bulldog.
Mbona unamuita chihuahua?
Si ni mweupe? Mimi unaona kama wapi?
Na wewe si ni mweupe?
Mimi mtoto wa Makohe sasa nyanaba mweupe. Mimi siwezi kuwa mweupe bibi. Hata siku moja siwezi.
Si mimi nimekaa na wewe hapa na kuona uko mweupe.
Haiwezekani bwana. Wewe unaona aje? Yaani una macho bwana madam.
Eh.
Eh.
So KRG ni chihuahua.
KRG ni chihuahua. Alafu unajua KRG ni mtu ya fitina. Anaongea sana. Mimi ni content creator, so tuko tofauti.
So mko tofauti.
Alafu pia ananyanya nje sana.
Lakini si hata wewe pia uko na mademu wengi huko nje.
Sasa watoto na mama tofauti. Madem, sijasema niko na mademu wengi. Nimesema kuna watu tunaweza kutana nao kama saa hii niko theater. Naweza kutana na mtoto ya mama aseme niaje na kuonanga. Na mimi pia nasema hata mimi nimekuona. Tufanye aje? Aseme tufanye hivi. Sasa nitakataa. Jamani, naweza hata kama uko kwa kiatu yangu utakataa. Huwezi kataa.
Si hata KRG hivyo hivyo pengine ndivyo anafanya.
KRG.
Eh.
Sasa si ndio nakwambia usinikompare mimi na KRG. Mimi na KRG ni watu wawili tofauti. Mimi ni content creator. Mimi ni mweusi. Mimi ni mwanaume niko na pipe ya umeme inaeleweka. Huwezi nikompare mimi na KRG. Hiyo ni chihuahua.
Anyway, MC Chocha, unaweza ongelelea nini Kasipul? Umemwona ametokelezea kuwatetea wasanii sana.
Anatetea nani?
Wasanii.
Kasipul anatetea nani?
Si wasanii.
Kwani mimi ni mpishi? Ukisema anatetea wasanii inamaanisha mimi ni mpishi. Juu mimi sasa si msanii. Kasipul anatetea wasanii ama Kasipul anakuja archives kukaa mumfanyie interview ndio mtu amhurumie amrushie pesa ya kukula. Hana kazi.
Uko na uhakika?
Si ndio? Kwani kwa siku mshaiona tu by the Kasipul anarudianga shati sana. Kuna shati ya white anavaa na koti ya nyeusi. Kila saa archives utamuona mara mingi. Huwezi kuwa tu uko vizuri anatetea wasanii wa gani ama yeye anaongea ujinga tu. Yeye anajua nini kuhusu wasanii?
Sasa yani wewe utambui content ya mwingine unasema naongea ujinga.
Nani? Unajua madam, acha nikwambie.
Hiyo Kasipul.
Kuna wale watu ambao wanaweka content ambayo ni sawa sawa. Unaona mtu kama Eric Omondi anaweka content ambayo ni sawa. Huyo ni mtu unaweza sema anatetea wananchi. Na ina make sense. Anatetea nani? Wananchi. Lakini Kasipul ni mtu tu wa fitina. Kasipul, KRG na Ringtone. Hao tumewachia fitina. Kuna kitu wanafanya.
Now, Chocha, ukisema hivyo, about the 3% tax kwa content creators. Do you think personally it will affect you ama do you support?
Mbaya sana. Mbaya, si support kitu kama hiyo. Hiyo sasa ndio kitu sasa ya kwanza ungeuliza. Kwa sababu hiyo kitu inatuumiza sana kama wasanii. Unajua wasanii wako na responsibilities mob sana. Msanii unaweza pata kwanza madem ni kibao kwanza kwa DM. Inafaa washughulikie. Sasa kama huna hela kwa mfuko jamani utafanyaje? Alafu wasanii pia tunapenda kuishi maisha mzuri. Leo hii nikivaa hii kiatu patana mimi tena taoni nimevaa the same shoes, utaanza kusema na huyu mjini ni kama hako anateseka hapa jini. Unaona? So 3% mimi si support kabisa. Hapo kweli mheshimiwa umetumaliza. Alafu tena na mambo mengine tena. Yaani kuna vitu unaweza ongeza, unaweza ongeza unga. Hiyo lazima tutanunua, lakini sasa kitu kama condom na sure. Condom ni kitu ya kuongeza jamani. Sisi sasa saa hizi inabidi tuitishe tu kienyeji nyumbani. Dawa ya kienyeji ikae tu hapo kwa mtungi. Ukimaliza kazi unakunywa. Sasa huwezi afford kununua condom. Hakuna venye condom inaweza endana na gorogoro ya mahindi. Strawberry saa as we are speaking, ati ndio utoke ngono unukie vizuri, ati tunaongelea saa hii 250. Kwani nichukue tu 250 ninunue condom na sijakula? Si afadhali sasa ni slide na nikunywe dawa ya kienyeji.
Sasa acha mchezo. Kuna dawa ya kienyeji.
Sasa tutafanyaje?
Kuna dawa ya kienyeji.
Hapa ndio uchumi umetufikisha.
Lakini kuna dawa ya kienyeji.
Iko.
Iko.
Sisi mara mingi tukipigwa na kisonono hiyo ndio tunatumia.
Uliwahi piwa kisonono?
Hii ni vitu mwanaume kama hajapitia, huyo sasa ndio nakwambia ni chihuahua. Hiyo ni vitu ya kawaida.
Eh.
Mbona unaniuliza kama hiyo ni vitu ya kawaida kwa mwanaume. Sasa wanaume ndio hao waka hapa watakwambia.
Eh.
Pigwa na kisonono kwani kitu ya ajabu?
So, okay. Yaani nyinyi wanaume wacha nikuulize, mbona unakasirika mkiuziwa condom bei kali? Sisi wenyewe tunauziwa always.
Kitu angeongezea ni P2.
Eh?
P2 ndio kitu angeongeza. Wasichana na meza P2 ni kama wanakula njugu karanga. Hiyo ndio kitu Ruto angeongeza bei, jamani, mheshimiwa.
Eh. Uh-huh.
Lakini condom ni kitu ya kusave maisha yetu.
Nani alikuambia wasichana wanameza pitu?
Nani? Wewe umejuaje ni P2?
Si ni wewe umesema na mimi ndio nimekuuliza.
Si uende kwa chemist jioni, kwani kuna chemist ingine hapo kwetu jirani. Wanameza sana hiyo kitu, wasichana wanameza sana. Sasa angeongeza vitu kama hizo. Atuachie condom jamani.
Ashukishe bei always. Si umwambie atushukishie always.
Hata nini? Pad, sanitary pad. Ya, hiyo pia ni sawa. Hiyo pia anaweza shukisha. Hiyo sawa, iko sawa. Lakini P2 na Viagra cha ongeza mkono. Wanaume wenye hawajielewi. Unajua kuna wanaume wale wanapapasa papasa tu hizi vitu. Sasa ndio wanaenda wachukue Viagra ndio zistatishe engine iende mbio. Hao pia waongezewe bei. Viagra na P2 bei isonge. Otherwise condom hata hizo za hospitali siku hizi hatuoni. Nahangaika tu hapo kwa room hospitali unatafuta wapi? Tuwekee pia condom hospitali.
Karaishia hivyo. Now MC Chocha, kuna upcomings wenye wanatamani kukua kama wewe. But wako zile za ni kunoma. Uko na advice gani ya kuwashauri?
Mimi naweza ambia tu upcoming yoyote mwenye ananisikiza yani, like ni kujiamini, ni kujibelieve in yourself. Success ni mentality. Unacheki? The moment unasema mimi nataka kukuwa star, utakuwa star. The moment unasema mimi nataka kufanya kitu fulani, ukijiamini inawezekana. So mtu asikutishe, na kuna wale wasee pia wamemake it, unajua wanapenda kuthreaten watu sana, wanasema oh, hutaweza sijui nini. Hizo ni vitu za kawaida bro. Yeah, so wewe jiamushe, pigana, set mind, jua kwamba unaenda kukuwa successful na kila kitu itakuwa sawa. Exactly.
And those people planning to join TikTok, unaweza wa advice nini?
Wajoin tu. Wajoin tu kwa sababu TikTok ni mtandao wenye ni free kwa kila mtu. Mtu yoyote anaweza fanya kitu yoyote yenye anataka. As long as ina make sense kwa watu wako na unatengeneza hiyo fan base yako, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa. Pengine kuna mtazamaji angependa akupate pale kwa peche zako, ajue kazi yako ni gani. Hebu tupatie your handles.
Sawa sawa, mimi naitwa MC Chocha YouTube, unaweza nipata hapo YouTube kidogo. Instagram the same, MC Chocha. TikTok sana ndo navuma kama ukimwi. Hapo ndo naenda pia nipata hapo TikTok sana sana sana.
Ati TikTok unajulikana kama
MC Chocha navuma kama ukimwi.
Ukimwi. Hebu tuambie the meaning behind hiyo jina.
Ukimwi ilienda viral. Kuna mtu ajui ukimwi?
Ilienda viral, but wewe ulijipata aje mpaka ukachukua hiyo jina?
Eh?
Ulijipata aje mpaka ukachukua hiyo jina?
Sasa si ndo nimekuambia kuvuma kama ukimwi inamaanisha ukimwi imeenda viral mpaka sasa kila mtu anaiogopa. Sasa Chocha ni kama hiyo ukimwi. Yaani navuma na bado mnaniogopa.
Oh.
Exactly.
Okay. So wakifika pale watapata kazi yako.
Wataniona hapo hivyo.
Hebu tupatie ka closing remark.
Kwa closing remark, ule mdemu ameshika kamera ni mrembo. Madam, tunaweza ongea behind the curtain.